Bwana, nipo na Dosa maeneo ya Posta, maeneo ya kujidai, maeneo makuu makuu, watu wametulia, ndo hapa. Mambo vipi ndugu?
Mambo poa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu.
Ndio.
Jumatatu tulivu leo, wazungu wanasema ni Blue Monday.
Ndio.
Niwashukuru sana ndugu zangu wanahabari, namuona Bipo TV, Sanga TV, Sony TV na M15 TV.
M15.
M15 Mwasi.
M15. Mwasi. Kawasi nyinyi.
Niambie.
Bwana ndugu yangu, yametokea mengi sana. Tumepiga story kuhusu mechi ya Lion Sport, lakini moja kitu ambacho wanalalamika kuhusu namba 6, Balla Conte ana ule uwezo ambaye wangetegemea kuona kama Khalid Aucho. Ndio maana Khalid Aucho kavutwa Singida Black Star, na Singida Black Star ni kama si unajua ile kauli wanaosema shangazi na nani sijui.
Watu hawakunielewa, watu walinipinga, lakini leo nakwenda kutafsiria kauli moja Waswahili wanaosema fikiri kabla ya kutenda.
Ndio.
Niliwahi kuzungumza muda mrefu nikasema kama kuna namna yoyote inahitajika kufanyika, kama kuna usajili wowote unahitajika kufanyika, kama mrisi yoyote anahitajika kufanyika kwa Khalid Aucho, mimi nilitoa wazo ni kwa Deborah Fernandez Mavambo. Nikamwomba rais wangu wa klabu kama itampendeza amchukue Deborah. Wakati huo Deborah yuko wapi? Yuko Simba. Lakini kama akimkosa Deborah akamlete mtu zaidi ya Deborah. Nyinyi wanahabari ni mashuhuda katika hili. Tumeletewa Balla Conte na ni balaa kweli.
Balla Conte
ni mchezaji mzuri, lakini lazima mimi nikiri kwenye mechi ya juzi hajatupa performance nzuri.
Kwenye mechi ya juzi
hajatupa performance bora.
Tazidi kumchukia kama alivyokuja mara ya kwanza.
Wewe ndo unasema. Wewe ndo unasema.
Kwa unasemaje hapo?
Naheshimu kiwango chake. Lakini kwa performance ya juzi nikiri hapa mbele ya nyinyi, lazima tumpe muda.
Lazima
tumpe muda.
Namba imempalia. Jezi mgongoni.
Sitaki kusema moja kwa moja, lakini tuamini na tunapaswa kukijua alichokifanya nani Khalid Aucho msimu uliomalizika miaka 4, amefanya kitu kikubwa sana.
Watu wameweka backup Singida huko.
Alihitaji mtu kama Deborah Fernandez. Ama alihitaji mtu wa kumzidi Deborah Fernandez.
Ndio ndo Balla Conte anasema.
Bado hajafiti. Ligi bado mbichi mno.
Haijaanza.
Haijaanza, si ndio? Ndio bado mbichi.
Ndio tunaelekea kwenye ngao ya jamii.
Hapo ndo kutakutokea manani sasa.
Shida. Watu watajua kama unasema ukweli au unaongea uongo.
Watu watanielewa. Watu watanielewa.
Ndio.
Mimi nilikuwa nilimweka Khalid Aucho kwenye binadamu ambaye si wa kawaida. Kwa age yake, kwa performance yake, si ndio? Lakini pia kwa msaada wake ndani ya timu. Hakikuwa kiwango cha kawaida. Kilikuwa kinahitajika mtu mwenye maarifa ziada kwenye mpira wa miguu. Tumeletewa N'Golo Kante, nani? Balla Conte, si ndio?
Balla Conte. Ana balaa ile katikati pale.
Tusubiri muda ufike.
Tusubiri?
Muda ufike. Lakini kwangu mimi bado sijaona 50% za Balla Conte kwenye ile mechi ya juzi.
Ndio. 50%?
Sijaziona.
Okay. Lakini kule mbele shwari.
Football kila siku nakwambia Bipo. Football ni tofauti na michezo mingine. Kuna michezo unaweza ukajifungia ndani kwako, ukaja nje ukawaeleza watu nimefanya performance nzuri, watu wote tukakubali. Unaweza ukajifungia ndani kwako kwenye hiyo michezo mingine.
Michezo mingine.
Ukaja ukaambia watu nimepiga goli 5, kumbe hata moja huja. This is football.
50% kutoka kwa Conte bado haijapatikana. Kwa kuwa ndo mechi yake ya kwanza, tutaenda kumwangalia kwenye mechi yake ya pili.
Ambayo ndo ngao tana mnyama.
Mechi kubwa sana hiyo. Mechi ngumu sana hiyo. Na hiyo mechi sisi kama Yanga tunahitajika tufanye kazi ya ziada kuhakikisha tunakwenda kumfunga Simba msimu huu.
Kazi ya ziada ifanyike.
Kazi ya ziada Simba.
Kuna kumfunga? Kwa nini unasema hivyo?
Simba wameimarika sana.
Simba wameimarika Haujawaona?
Simba wamesajili.
Simba amesajili.
Ukitajua Simba unacheka mwenyewe. Eh? Kwani mcheza kwao utunzwa.
Tunaona ndugu yangu unavyofurahi hata wewe mwenyewe.
Ah, wewe naona nimetaja Simba hapo, meno yote umetoa nje.
Wewe umesema Simba imesajili.
Ndio. Vilabu vingi vimesajili. Lakini huwezi ukamuondoa Simba, ukamuondoa Azam na Yanga kwamba hawajafanya usajili.
Lakini unafanya usajili ambao unatisha.
Nimesema Simba kafanya usajili, si ndio? Yanga kafanya usajili pamoja na Azam.
Okay. Lakini usajili ambao unatisha, unavyoona usajili ambao unakutisha.
Yanga wamesajili sana.
Yanga wamesajili sana. Ambao umelifikiria sana.
Tunakwenda kwenye mechi ngumu ndugu zangu. Mechi hiyo itakwenda kutoa tafsiri sahihi ya ligi. Mechi hiyo itakwenda kutoa tafsiri sahihi nani atakuwa bingwa. Ndio maana nawaambia ndugu zangu wa Yanga. Ndio maana nawaambia uongozi wa Yanga. Mtani tuna haki ya kumzihaki.
Lakini sasa hivi zamu yao.
Mtani tuna haki ya kumtania na kumfanya tunavyotaka. Lakini safari kajipanga.
Safari?
Kajipanga.
Kujipanga kwake jana amecheza mchezo wa kirafiki akafungwa 4-3 dhidi ya NPP kutokea pale Lesotho.
Waarabu.
Kajipanga sana.
Tulia.
Yaani kiasi ya kwamba mimi mwenyewe nikikaa kwenye moyo wangu ananifikirisha namna alivyosajili timu yake msimu huu. Amekwenda kumchukua captain wa national team wa Bafana Bafana. Wajua Bafana Bafana.
Bafana Bafana Masandawana. Wanaingia na mapiano.
Lakini amekwenda kumchukua ule fullback ambaye anaweza akacheza zaidi ya namba 3 uwanjani.
Nabi Kamara.
Ameenda kuchukua mtu mwingine kutoka Mamelodi Sundowns.
Neo Maema. Namba 10.
Kuna mmoja anaitwa sijui Roshnini hivi.
Beki. Wanamuita The Rock.
The Rock. Ligi ngumu msimu ujao.
Ligi ngumu?
Msimu ujao.
Kwa hiyo tafsiri sahihi tutaiona kwenye ngao ya jamii.
Unajua vipo huwa Waswahili wanasema jambo ukilizoea likupi shida. Yanga kazoea kumfunga Simba. Yanga ondoke kwenye huu msemo. Mechi ya ngao ya jamii ni mechi ya kwenda kufanya tathmini sahihi ya kwenye signing ambazo Yanga na Simba wamekwenda kuzifanya. Sijui umeelewa vizuri?
Ndio.
Licha ya ubora wa Yanga waliokuwa nao kuanzia last season na msimu tena na usajili ambao umeimarika kiasi fulani, lakini bado mimi kama mdau wa mpira siwezi nikamkatia tamaa Simba Sports Club.
Huwezi kumkatia tamaa
Simba kwenye mechi ya ngao.
kwamba sasa hivi zamu yake. Si ulisema 4-4?
Nazungumzia mchezo wa ngao.
Okay.
Na ndio mchezo ambao uko mbele yetu. Sisi kama wana Yanga tunauhitaji sana huo mchezo.
Nyinyi kama wana Yanga.
Tunauhitaji kwa kiasi kikubwa huo mchezo.
Okay. Na uhitaji lakini muda huo mtoboi. Lazima tufanye kazi ya ziada.
Ndio maana nikasema hivi, ili tumfunge Simba mechi inayofuata ni lazima tuhakikishe tunafanya kazi ya ziada.
Kama mlizokuwa mnazozifanyaga huko nyuma.
Kazi gani?
Si ndio ile wenzenu wanaolalamika kila siku.
Ipi?
Yaani mchezo ule wa dabi lazima mtoke na faini.
Wanarogwa. Uchawi upo she.
Na wanapitia geti sio.
Uchawi upo.
Wanapitia geti sio.
Uchawi upo. Kwa hiyo ndugu zangu wanahabari, waambieni wana Yanga wenzangu, Simba msimu huu amesajili. Msimu uliopita Simba alikusanya, Simba msimu huu amesajili.
Kwa hiyo umekubali msimu wa jana Simba alikusanya, sasa hivi kasajili kweli kweli.
Alikusanya, na ndio maana msimu uliopita alisajili wachezaji zaidi ya 13. Lakini msimu huu amesajili baadhi ya maeneo.
Ndio.
Si umeelewa vizuri? Ngao itakuwa ni ngumu siku hiyo siku.
Ngao itakuwa ni ngumu.
Ngumu sana. Lolote linaweza likatokea.
Lolote linaweza.
Likatokea.
Bwana, zimeibuka mambo mengi mtandaoni. Chama cha upinzani Chadema baada ya Yanga kuchangia milioni 100 ikawa changamoto, wameweza kuandika barua kuipeleka FIFA, wanaitaka klabu ya Yanga kuchunguzwa kuhusu pesa hizo zilizotumwa katika Chama cha Mapinduzi katika kampeni yao ya kuchangia.
Jambo hilo limeshakwisha bipo. Idara ya habari imetoa ufafanuzi mzuri.
Ndio.
Imeongea maneno mengi. Lakini kwenye yale maneno mengi, mimi kama msomi sahihi, msomi mzuri wa lugha ya Kiswahili, nimeielewa paragrafu ya mwisho.
Ndio. Umeelewa?
Paragrafu ya mwisho, tunawaomba radhi.
Kwamba inasema tunaomba
Basi imetosha.
na mwenyewe
Sifa ya kiongozi ni kuchutama anapokosea.
Watu wamefika mbali sana.
Sifa ya binadamu ni kuchutama anapokosea. Kama kuna baadhi ya watu wanaona Yanga wamekosea kwenye lile jambo, Yanga wameomba msamaha, si ndio? Imetosha. Ndio maana mimi nawaambia wana Yanga, tunajua kuna baadhi ya wana Yanga wameumia sana kwenye ile skendo, lakini lazima tuwaambie tunapaswa kusimama kwenye lengo letu moja, daima mbele, nyuma mwiko. Lile limeshatokea, tunaliacha. Kuhusu chama fulani kutupeleka FIFA, tusubiri. Hayo ni mambo ya kisheria na ni mambo ya kimahakama, tusubiri.
Tusubiri jibu letu.
Lakini kama uongozi umeomba radhi na kila kitu kiko sawa, kila kitu kiko sawa.
Kila kitu kipo fresh. Na wewe mwenyewe umeridhika.
Nimefurahi, alhamdulillah, nimeomba radhi.
Na moyo mkunjufu. Umeombwa radhi. Bwana, bado baada ya uchaguzi kuendelea hapa juzi kati wa TFF kuona rais mpya na wajumbe wapya kuingia,